Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, niko Leti, ile timu moja Bungoma, Isaac, Nekesa, Obudai.
Yes, Goliathi.
Yeah.
Naona hadi leo umevaa vizuri, umevaa kama mheshimiwa, uko juu ya gari. Kuna kitu tuambie bana?
Ile ambayo nawaambia ni kwamba 2720 nitakuwa naulizia kura, eh?
2027. 2027.
Nitakuwa naulizia kura ya Parliament of MP.
Member of Parliament.
Hiyo member of Parliament wa Karaino, na ambao nitakuwa naulizia kura hapa hivi.
Unamaanisha Nairobi yani?
Karaino.
Nairobi.
Karaino.
Nairobi.
Wewe bwana, unajua mimi natumia Sheng ile ambayo vijana wanaelewa.
Oh, nimekuelewa.
Karaino.
Unamaanisha Kanairo.
Hiyo, mama hiyo.
Oh, hiyo ina shida basi.
Hiyo nitakuwa naulizia kura na naomba tu mnipe support yenu.
Hiyo. Oh, ina shida.
Yeah.
Naona hadi leo hadi uko na pesa hadi ukanunua Coca-Cola yako hapa hivi unakunywa.
Hii ni Coca-Cola 200 ml. Ile Coke mwala. Mwala hiyo. Hiyo.
Okay.
Sasa ndio nimenunua hapa hivi. Nishakuwa na pesa sasa hii. Sasa nitakuwa nakunywa Coca-Cola.
Pesa mingi hiyo, hiyo ni pesa ngapi hiyo?
Hii Coke ni pesa mingi sana, siwezi kuambia bei.
Hizo tuambie bana, acha hizo.
Siwezi kuambia bei.
Niambie, mimi nataka kujua.
So, ni 20 bob.
Hiyo ndio pesa mingi?
20 bob mbao, eh.
Hiyo ndio pesa mingi wewe mzee?
Eh.
Sasa basi wacha niombe hadi kesho nionyeshe kiasi.
Wacha niweke mate ndio usiniombe.
Is that just quick?
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi, glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term.
Eh?
One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu hana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased. Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu. Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitapost hiyo.
Tutapost.
Eh.
Kuna pale tunakaa.
Lamba, unafanya nini? Sinacheza. Enda uoshe vyombo, toka hapo. Enda uoshe vyombo. Leta hiyo simu hapa. Uoshe vyombo. Lamba. Hebu nipe ile remote, nipe remote. Alafu nilikuwa nataka uingie upstairs uniletee toothpick.
Tena niende upstairs kuleta.
Nasema uingie upstairs uniletee toothpick. Stupid. Ah, Lamba, unaenda?
Nenda upstairs.
Ah, kama unaenda upstairs check si nichukulie hivyo charger yangu hapo iko kwa room yangu hapo hivyo ndani. Charger yangu.
Siendi tena.
Eh?
Siendi tena.
Ai. Sawa. Hebu kiasi kwanza namba. Mbona nakutuma alafu nakataa kwenda?
Ah, huwezi niambia hivyo saa hii.
Sikwambia nini saa hii? Nakutuma alafu nakataa kuacha ujinga nakutuma alafu.
Huwezi niambia hivyo saa hii.
Mokaya, si umeua brother yako?
Ah, hiyo ni uongo, hata sijamfanyia kitu dadi.
Si wewe ndio mtoto mkubwa unafaa kulinda brother yako.
Ah, hiyo ni kisu gani nimekudunga kisu gani sasa? Sijamfanyia.
Mjinga kama mama. Wewe ndio unafaa kulinda.
Action. So today we're here at Budai Prisons, and today we're going to have an one-on-one interview with some of the prisoners. You get to know why or what brought them to prison. Tunataka kujua ni nini kimewaleta jela. Come with me.
So manze, mimi nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya game ya Manchester United na Tottenham. Alafu kuna boys fulani alikuwa hapo hivyo kando, nikamwambia Tottenham wakifunga a celebrate lakini asiniguze, unaona? So Tottenham wakafunga bao, huyu boys akaniguza. Kama sio kuniguza, singekuwa hapa hivi leo kwa hii jela.
Nakumbuka kuna boys alinipiga bare. Njoo, shida iko yo bare. Shida ilikuwa mwenye alikuwa kando yake alicheka. Kama angecheka singekuwa hapo leo.
Huyu kijana akiniomba keja vizuri. Lakini makosa alifanya, alikula avocado nilikuwa nimebakisha. Kama angekula hii avocado, nisingekuwa hapa.
Juu nakumbuka hiyo day tulikuwa tumeenda mjengo hizi side za Karen huko Kilimani. Nimefanya kazi tangu asubuhi, nimejikakamua ndio nipate unga hadi usiku. Nimefanya kazi. Alafu inafika usiku, Foreman anatuambia ati kama una Binance hawakulipi. I guess kama Foreman angeniambia ati mastori na Binance, singekuwa hapa hivi leo.
That is indeed a sad story, yeah? So I'm sorry, yeah? Calm down, yeah? It's okay.
Haiwezi. Cheki cheki. Tunaomba spika za CU. Wana wa pekee nta.
Mara moja tu.
Wana wa pekee.
Hakuna cheki, hakuna vile speaker za CU zinaweza tumika kwa vitu za Freemason.
Tuingie hapo.
Sini wana wa pekee.
Sama panga leni Freemason.
Hakuna.
Wana
What is it? What is it? Shida ni gani? Kwanza Munyao, Evans Munyao. Kila siku huko. Kila siku what is it? Shida ni gani? What is it?
Mwalimu hadi umenitandika ujui nini kuna makosa kani sisi ama ni wao.
Ah, oh, mimi ni mjinga nimekupiga bure sasa. Wacha nifuatilie nitajua mwana kuna shida ni gani? Austin Waru, si shida ni gani?
They want to borrow the CU speakers for entertainment.
Wa gani hao?
Both of them.
Nimekuchapa bure.
Mwalimu, ingekuwa spika za CU zimeharibika, tungewasaidia za enta.
Aha. Yeah. Lakini
Zetu zimeharibika.
have you entertained your parents first? Stand up kwanza. Umeentertain wazazi wako kwanza kwa na marks zako.
Not yet.
But umekuja shuleni unataka kukaa entertain sasa.
Yes.
What's your name again?
Evans Kinyao.
Enda chini. Enda chini. Stupid. Unataka kunipiga. Enda chini. Huyu mtoto ni mjinga. Baba yake anakuja hapa hivi anateseka na kuni kila siku kila siku. Huku hapo nataka kufanya entertainment. Walikuwa wangapi?
Wawili.
Hadi uko hapa ndani kwa hii kesi.
Mimi nilikuwa naenda dom.
Wewe uleta na mwenyewe, si ndio? Yeah, waenda class. See you, see leaders.
Yes.
Sasa, endeni class. Let me deal with this one. Mami, mwalimu alituambia shuleni tukikuja nyumbani mzazi atusaidie kufanya homework.
Nini? Enda babako ndio ule pale.
Kama ni baba acha tu nitajifanyia.
Kwani yeye sio mzazi?
Wewe.
Eh?
Ni homework ya nini?
Maths.
Kaa hapo. Hiyo nitakusaidia saa hii. Ehe, umesema ni hesabu eh?
Eh?
Umesema ni hesabu. Wewe unaona 4 plus 1 ni 172.
Si, what is
Nauliza swali.
nifanye hesabu nifanye.
Mokaya nakuuliza hii matunda moja hii ukiweka na hii ingine, hizi ni ngapi?
Eh? 14.
Ni ngapi?
14.
40. 1 2. Sema 1 2.
1 2.
14 inatoka wapi? 14 inatoka wapi?
Sisi hata.
Yaani mimi unajua mimi when I was in school sikuwa nafanya hivi kama wewe. Sisi hatukuwa tunatumia hata hizi vitu mnatumia calculator ama nini.
Ulifanya nini?
Wewe. Mimi nimefanya actuarial science. Unasikia? Sema actuarial science.
Mami. Mami, acha niende kwa mamangu.
Kaa hapa. Uende kwa mamako. Piga hiyo hesabu. 4 plus 1 itakuwaje 172? Sema 5.
5.
5.
5.
Saitani.
Yes, how are you guys?
Yes.
Are you guys been serviced?
Bado hatujasaviwa.
Okay, so what can I get you guys?
Ladies first.
I'll have 6 pieces of chicken.
6 pieces of chicken and coleslaw and with fries, yes?
Yeah, and coleslaw. Yes.
Yes.
Hiyo chakula tu msichana atamaliza. But Johnny Dem atakula bakishe. Yeye atabakisha ndio atakula na yeye. Acha nitishe kidogo. Ah, sawa, fanyaje?
What? Uh-huh.
Mimi niletee soda tambla moja.
Oh, tumbler.
Soda tambla moja. Yeah.
Okay, sir.
Excuse, excuse.
Uh-huh.
Uniletee soda 2 liter.
Okay, sir.
Yes.
Yeah, no problem.
Ay, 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 2 liters. Ay. Kwani ni fundi wa mjengo? Si basi aniachia hata kamoja jamani.
Wah, nimeshiba babe, lakini kumbe sikuwa nimemaliza hii, hata sikuwa nimeona. Ah. Mhm. Siwezi kunywa nayo. Ni rahisi. Sasa nitumie kwa chupa. Alafu kuna hadi hii kosolo, inaitwa kosolo. Sasa
Basi tuende, basi tuende.
ngoja kiasi kiasi.
Eh?
Unaweza nitia waiter anifungie hii tupeleke dogi.
Eh. Pelekea DJ unanga mbwa kwenu?
Ati?
Unanga mbwa?
Si ni sawa wewe buleta afunge tumdanganye niko na umbwa.
Aje mrembo?
Poa.
Unaweza saidia namba yako namba?
Namba gani?
Eh?
Ah ah. I have a boyfriend, excuse me.
Ah, mrembo si. Eh. Ai, ai, kiasi kwanza, kiasi kwanza. Ni aje?
Poa.
Ah, unaweza nisaidia namba yako mrembo?
Ai, ako na boyfriend ni nini?
Eh?
Ai. Ona venye anakaa hata
Uko na boyfriend?
Hey.
ukai uko na do kweli?
Sasa Juana jua kuna boyfriend, sio ni nipe yako.
Ah, nino hata naenda kumpikia we tuache.
Wewe upikia boyfriend yako.
Ukai ka twende.
Eh, nani? Mimi nakupenda sana, mimi nakupenda sana.
Sasa mimi nakupenda, si unajua hiyo.
Ah.
Hata age yetu sasa hivi tunafaa kwenda kwa wazazi.
Kwa sababu ndio babe.
Yes.
I love you.
I love you too. And you know that.
Twende hivyo.
Ngoja babe.
Eh?
What the hell? Nimesahau lip gloss na charger. Wacha nikimbilie then I come.
Siende basi. Unanipata kwa njia nikiendanga.
Sawa, I'm coming, I'm coming.
Sawa.
Ooh, you're a goodie.
Sorry?
Sasa, you're a goodie.
Poa poa.
Unaitwa?
Mokaya.
Can I get your number?
Hapana, mimi niko na dem.
Z, relax.
Acha, mimi niko na dem.
Pia mimi niko na chali.
Acha wewe, hapana, wacha.
Relax. Z, imagine Z.
Nimesema si niko na dem, acha.
Fuck.
Acha niko na dem.
Hey, handsome.
Eh?
Hi.
Oh, you look nice.
Oh, you look nice.
Mnataka nini?
Huyu ni wangu, relax girl.
Ai. Can I
I got this. Can I get your number?
Eh? Namba hapana, sipendi namba.
Z, you're a goodie.
Kwa nini?
Ama, let's agree. Let's agree. Let's share you.
But sitaki wasichana.
We will share you. We will share you.
Ulikuwa wapi kipindi nalizwa? Ulikuwa wapi kipindi naumizwa?
Nakwambia aje, unaona umbwa?
Mhm.
Umbwa ni mentality ndio wasio wanakuwa na ati umbwa ni kali, unaona?
Yeah.
Umbwa ukiendea direct inatoroka yenyewe, sasa.
Mhm. Sawa.
Sababu
Tebu. Guy, ukweli.
nakwambia
Eh. Aww.
kali.
Kwani ndio kila siku.
Zime vyombo jana.
Ah, kwa hivyo kwa sherehe.
Wacha ukiteta. Eh, hii mamangu akinishika si ataniua. Acha nijue chenye nitafanya.
He he he. Kwa nini huku kuna ka sparkling hivi? Vyombo zimeoshwa, nyumba imeoshwa, eh? Naona nje imefagiliwa. Ni nani amefanya hiyo kazi yote?
Mokaya.
Haiya. Sasa umeenda kwa fio. He, kasi mzuri kijana yangu. Washa hata nikutengenezee kauji nipike bio bio. Good job.
Usiingie jikoni. Ai.
Bani. Mokaya. Mokaya eh. Mokaya ni mimi nakuita na unanyamaza. Mokaya.
Eh.
Wacha